Katika maisha tunayopitia kuna vitu vingi vinatokea kwenye maisha. Kuna mambo mengi yanatokea. Kama mtumishi wa Mungu, kama Mkristo uliokoka, lazima kubali kuishi kwenye nyakati zote. Kubali kuishi kwenye maisha yote. Wakubali watu wote. Wakati mwingine atakuja mtu hapo atafanya jambo, ukamwombea, ukamsaidia, kaenda kidogo akasema, bwana mchungaji alikuwa ananitaka, nilienda ofisini kwake akanilazimisha, alitaka nilale naye. Yule mchungaji mbaya yule. Wakati ushatoa hela zako, ana shida, umemsaidia, imeisha. Halafu unaenda unasikiliza maneno kwamba mchungaji mimi aliwahi alafu nami hata na mimi pia. Yaani nakwambia, yaani mama mchungaji ana kazi kwa yule baba. Sasa hebu niambie, wewe ndio mchungaji. Ukiwa hauna moyo wa kusamehe na kuachilia, Mungu hawezi kukuamini na nguvu zake. Mungu hawezi kukuamini na kusanyiko kubwa uwatunze watu. Kwa sababu hawa ni watu, sio miti, sio viti ambavyo kikiweka hapa kitabaki hapo hapo, si ndio hivyo? Lakini binadamu ukimweka hapa ataenda pale, ukitoka pale ataenda pale, ataenda pale, ataenda pale. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani, kugongana kwa meno ndio kutafuna kwenyewe. Haleluya. Hivi umeelewa? Yaani meno yasipogongana hivi chakula kitafunwi. Wanasema zizi ni safi lisipokuwa na nini? Na ng'ombe. Lakini zile faida, anasema zizi ni safi lisipokuwa, lakini uwepo wa ng'ombe una faida nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Usio unataka watakatifu tu wakutane kanisani, hapana. Wako wengine ambao midomo yao kama ya kwangu, isipozungumza yani haioni raha, yenyewe inajisikia tu kusengenya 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 kusengenya. Na hao tunawataka ndani ya kanisa la Bwana. Wako watu ambao ni wakatia tamaa tu, hawa tunawataka pia. Alafu wako watu ambao ni watakatifu kweli kweli, yaani ukimuona ni kama Yesu umemuona. Haleluya. Hawa tunawataka. Ndio kanisa la Bwana hilo. Na sikudanganye mtu. Popote pale wapo. Hata skoa ni kwa baba yetu TB Joshua wapo. Bwana Yesu asifiwe. Popote pale wapo. Haleluya.